Ndio.
Mambo vipi, mambo vipi mfuataji wa Top Level Tz?
Mm.
Bana, Diamond Platnumz, Koffi Olomide wameweka historia nyingine barani Afrika kwa ngoma yao mpya ambayo inajulikana kwa jina la Wa Video ambayo imetoka mapema sana.
Ndio. Eh.
Ni video ambayo imekuja kushtua watu wengi sana ndani ya muda mfupi katika watu ambao wanashabikia mziki ndani ya Afrika na dunia kwa ujumla, kutokana na nguvu kubwa ya nyimbo hiyo vile ambavyo imekuja kuitikisa dunia.
Ndio, ndio. Duniani. Rekodi imewekwa bwana.
Rekodi imewekwa mzee.
Na mafundi.
Unajua ukiangalia Diamond alivyomtafuta Koffi Olomide mpaka Koffi Olomide kuja Bongo kwa zile vitu vyote ambavyo vilikuwa vikionekana kwenye mitandao ya kijamii, mimi nilidhani kabisa kuna kitu kikubwa ambacho kinakuja kutengenezwa, unakuja kutengenezwa bomu ambalo litaenda kulipuka barani Afrika na watu wengi sana wataenda kuwezeshwa na kazi ambayo itafanyika na wasanii hao wawili, kutokana na ukubwa ambao wako nao wote wasanii hao wawili ambao wanatokea ndani ya Afrika Mashariki na Kati, yani Kongo na Tanzania.
Eh. Ndio. Ah. Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ndio, bana.
Ni nyimbo kubwa sana.
Bana, kama ulivyosema kwamba ni bomu. Ni bomu kweli kweli.
Limelipuka.
Limelipuka. Huko mtandaoni sasa hivi hakupoi. Bwana, yani kila mtu anazungumzia hii ngoma. Kwanza kabisa unajua watu hawakuamini.
Ndio.
Walipoiona audio ilivyotoka audio watu wakasema wakaichukulia poa, hii ngoma vipi mbona sielewi watu.
Wakaichukulia poa. Hadi mimi mwenyewe pia ni mtu ambaye nilichukulia poa pia audio.
Ndio, ndio, Uliniambia nakumbuka, ukaniambia vipi mbona hii nyimbo kama naichukulia imepoa poa sana, lakini watu imewashangaza sana. Kwa ujio wa hii video. Director Kene katisha bwana. Au kuna madirector wangapi kwenye hii ngoma?
Ametisha sana. Kusema kweli Director Kenny ametisha, sababu ukizungumzia Director Kenny sasa hivi Afrika Mashariki ni director namba 1.
Ndio. Ya. Ndio.
Lakini pia mimi nadhani mtu ambaye tunatakiwa tumpongeze zaidi ni mtu ambaye amefanya ubunifu wa mavazi, lakini mtu pia ambaye ameziandaa zile location.
Mm. Ya, ndio, ndio.
Sidhani labda kwa sababu location nyingi sana huwa anaandaaga madirector, labda kama ni Kenny mwenyewe ama vipi, lakini kama ndio yeye atakuwa ametisha zaidi.
Location, ndio. Ya, ya. Ndio.
Video vile ambavyo ipo ni video kubwa mno, na ukiangalia ndani ya masaa 8, masaa 7.5 ilikuwa tayari ishafikisha viewers milioni 1 kwenye mtandao wa YouTube.
Ya. Ndio. Aiseme vunja rekodi.
Ukiangalia ni rekodi ambayo imevunjwa hata
Hivi kuna ngoma gani nyingine hapa Afrika ishawahi kufanya hivyo?
ukiangalia kwa Afrika sidhani, kwa sababu watu wengi tunaona wanafikisha viewers milioni 1 ndani ya masaa 14, masaa 24, masaa mangapi, lakini ndani ya masaa 7.5 unaweza kufikisha viewers milioni 1.
Ndio. Mm. Ndio.
Hilo ni jambo kubwa sana, sababu tunaona nyimbo hata ambazo zilipostiwa katika akaunti za YouTube za Diamond Platnumz mwenyewe ni kwamba ziliweza kuchukua muda mrefu sana kufikisha viewers milioni 1.
Sana, sana. Ndio, ndio. Mm. Ndio.
Utasikia nyimbo labda imechukua masaa 14 kufikisha viewers milioni 1, masaa 24 kufikisha au siku 2, lakini hii imagine ndani ya masaa 7.5 viewers milioni 1.
Ndio, ndio. Yeah. Mm, mm. Aisee bwana, Simba sio poa.
Yeah.
Diamond Platnumz anajulikana bwana. Yeye ni mtu ambaye anaangalia sana soko liko vipi. Mwanzo kabisa tumeona ujio wa Koffi Olomide ni msanii ambaye amekuja kitofauti sana.
Ndio.
Mapokezi yake ukiangalia pale airport, ukiangalia the way alivyompokea, alivyompa kwanza ile heshima na yale maneno ambayo aliyatamka Koffi, you are the king of this country. Lakini watu iliwashtua sana, kwa nini Koffi kasema hivi? Alafu watu wanamjua king wa country ni nani, si ndio?
Ndio,
Watu wakashtuka. Lakini ukiangalia kweli kwa ufanyaji kazi wa hivi kutoa ngoma kama hizi zinakuwa zina hit ndani ya masaa machache tumeshafikia viewers wa wengi sana.
Yeah.
Na ukiangalia hii ngoma watu wa kwanza hawakuiamini walikotoka.
Yeah. Kweli.
Na ilipotoka hii ngoma, na ukiangalia Koffi toka aingie Tanzania ilikuwa ina promo kubwa sana.
Ndio.
Kulikuwa na promo kubwa sana, watu walikuwa wanazungumzia sana hii ngoma itakuwa balaa balaa balaa. Lakini ngoma ilivyotoka tu pap ile audio, watu wakasema mbona kama watu wakashuka, watu mbona kama imepoa.
Watu kama wakashuka mbona kawaida sana.
Lakini sasa imekuja kuua zaidi.
Kubwa zaidi.
Video.
Diamond bwana ni mtu fulani ambaye yuko serious sana kwenye video.
Yaani kaja kuua kwenye video. Yaani unajua kuna kitu fulani ambao mimi nilikuwa si amini, yani hivi kama ndo hii ndo audio ambayo nimesikia yani au vipi?
Unajua watu wengi sana walivyosikia audio waliona kama kitu fulani cha mbona kama Diamond kama Vitu vya kuimba hivi.
Yaani imekuwa mpya ghafla.
Kuna vitu ambavyo watu walikuwa wakiviposti kwenye mitandao ya kijamii, watu wasema yani sasa hivi unatuimbia vitu vya corona tena Diamond corona, unaogopa corona nini?
Ya, ndio. Ndio.
Kumbe jamaa ana target zake.
Ana target bwana, ana target.
Huwa anajua kabisa ninapoimba kitu hichi najua nalenga mataifa, sababu kuna mataifa ambayo bado yanasumbuliwa na corona hadi sasa hivi. Kwa hiyo kile kipande hata kama hakitaeleweka hapa, inamaanisha kwamba nchi nyingine ambazo bado zinasumbuliwa na maradhi hayo wataenda kukubali hicho kipande.
Ndio. Ndio. Kukikubali sana, ndio, ya.
Umeona, kwa sababu Tanzania
Amejaribu kuangalia, ukiangalia kweli gonjwa hili lilikumba sana Afrika nzima, sio Afrika tu, duniani, si ndio? Ili gonjwa lilikumba dunia nzima. Kwa hiyo kuweka kama hivi imekuwa kama historia fulani.
Ndio.
Umeona eh? Imekuwa kama historia fulani. Hivi Diamond alishawahi kuimba Corona kweli? Kwenye karantini tu sijui, yeah, kama sikosei.
Karantini kidogo ilikuwa inahusu ile.
Alikuwa yani ye mwenyewe kabisa alikuwa hajakaa ile official kutunga wimbo wa Corona. Ameona maybe ameona akiweka kipande kama hiki itakuwa kama historia fulani ambayo ugonjwa ambao ulisumbua watu nini, si unajua Afrika aje ka stop.
Yeah. Yeah. Tunajua kwamba katika YouTube ya Diamond Platnumz kwenye ukurasa wake pale kwamba nyimbo ambazo zinaongoza kuwa na watazamaji wengi sana, kuna nyimbo ya remix ambayo amefanya na Innoss'B featuring Diamond Platnumz.
Yeah. Ndio. Ndio. Yope. Ndio.
Ukiangalia pale ndio nyimbo ambayo inaongoza kuwa na viewers wengi sana. Lakini utakuta Inama ambayo amefanya na Fally Ipupa, lakini kuna nyimbo ambayo amefanya na Mr Flavour Nana, ni moja kati ya nyimbo ambazo zinaongoza kwenye YouTube wa Diamond Platnumz kuwa na watazamaji wengi sana.
Ndio. Fally Ipupa. Ndio, Nana. Ndio. Yeah.
Sasa ukitazama kwenye nyimbo zile pale, ni nyimbo ambazo hazikuweza kufikia rekodi kama ambayo imefikia hii nyimbo ya leo ambayo imetoka kwa muda mchache na kuweza kupata viewers wengi sana.
Imefikia hii hapa, ndio.
Kwa hiyo ukiangalia kwamba kwa moto huu ambao umetoka hii nyimbo, watu wanaiona kwamba ni nyimbo ambayo inaweza kuwa kwenda kuvunja record ya zile ambazo zilitangulia.
Yeah.
Yaani inamaanisha Yope Remix, inamaanisha Inama, inamaanisha na Nana.
Ndio. Ndio.
Itaenda kuvunja record kutokana na nyimbo hii, kwa sababu inawezekana mpaka kufikia hapa muda huu ni kwamba inawezekana ndani ya masaa machache sana itakuwa inafikia viewers wengi sana kutokana na watu vile ambavyo wameipokea.
Ndio. Ndio. Yeah.
Lakini kitu kikubwa mimi naweza nikatazama kwamba mziki huu wa style ambao kama umefanya Diamond Platnumz ni mziki ambao unapendwa na nchi nyingi sana za Afrika, kwa sababu
Ndio. Sana. Alafu chingine nikwambie kitu. Ni kwamba unajua sasa hivi Diamond Platnumz amejizolea mashabiki wengi sana. Ukiangalia hizi show ambazo alikuwa anapiga nje hizi, show nyingi sana alipiga nje.
Ndio.
Na hizo show watu walikuwa wanajiuliza who is Diamond? Diamond ni nani?
Ndio.
Kwa hiyo kupitia zile show, zile nyimbo ambazo alikuwa anatoa hizi akiwashirikisha wasanii wa nje, amejizolea mashabiki wengi sana.
Ndio.
Kwa hiyo ndio maana sasa hivi tuseme Diamond Platnumz ni msanii ambaye kwa Afrika anaangaliwa sana. Na tumeona alipotoa collab na Alicia Keys, nyimbo yake ya Wasted Energy YouTube iliangaliwa sana. Kwa hiyo ni msanii ambaye anaangaliwa sana kwa hapa Afrika, na kila kunapokucha anazidi kupata fans wengi sana.
Sana sana. Na kitu ambacho nadhani ni kwamba hii nyimbo itakuwa itakimbiza sana viwazo kutokana ameimba mziki ule asilia wa Kiafrika.
Ndio.
Kutokana nchi nyingi sana za Afrika wanapenda mziki huu na wanafanya style ya mziki huu, ukizungumzia labda Congo DRC, lakini pia ukija nchi kama Burundi, Senegal, nchi kama ukija Cameroon, Guinea Conakry huko wanafanya mziki huu na ni mziki ambao wanaupenda sana.
Sana sana, ndio. Ndio.
Kwa hiyo nadhani kwamba Diamond biashara yake itakuwa imelenga sehemu husika zaidi kutokana ameenda moja kwa moja kwenye soko la Afrika.
Ya, kweli kweli. Ndio.
Lakini pia ukizungumzia kwa upande wa Koffi Olomide, ni msanii ambaye anaeleweka zaidi sana sana kwenye nchi za Ufaransa, nchi za Belgium, kutokana na nchi zile kutumia lugha ambayo anaongea yeye mwenyewe, yani Kifaransa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ni msanii ambaye ameshachukua tuzo tofauti tofauti sana kwenye nchi kama za Ufaransa. Kwa hiyo itamfanya Diamond Platnumz apate mashabiki wengi zaidi kwenye nchi za Ulaya kutokana na kufanya na msanii huyu mkongwe ambaye amekufanya vitu vingi sana kwenye mziki wake mpaka umri wake vile ambavyo umefika.
Ndio. Ndio. Ya, ni kweli. Koffi Olomide ni msanii ambaye ni legend sana.
Yeah.
Ukiangalia historia fupi ya Koffi Olomide, wazazi wake walikuwa sio kwamba kuna mwimbaji labda, si ndio? Yaani tuseme kwamba yeye ndo amekuwa mwimbaji.
Ama kwa hiyo watakuwa naambia kwamba Koffi Olomide hajatoka kwenye familia ya music.
Ehe, kwenye historia. Hajatoka kwenye yaani yeye inavyosemekana kwamba ni msanii ambaye alikuwa anapenda mziki. Yeye alikuwa anaimba nyimbo ambazo tayari wasanii wengine wameshaimba. Yaani tuseme kwamba unapiga cover, si ndio? Alikuwa anapiga cover, bahati nzuri jirani. Yaani sio kwamba maisha yake wazazi wake walikuwa na maisha ya juu sana. Sio, ilikuwa medium tu kawaida. Lakini jirani alikuwa na Kwa akaanza kumfundisha kidogo kidogo mpaka naye akawa anajua.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka anaenda kusoma Ufaransa, maana ya Koffi Olomide kasoma muziki Ufaransa.
Ndio.
Kwa hiyo amekuwa ni msanii ambaye ameanza long time sana hustle za muziki.
Kwa hiyo
Na kufikia mwaka 1990 watu ndio wakaanza kumjua sasa Koffi Olomide nani.
Koffi Olomide.
Ehe. Kwa ni msanii ambaye kwanza mziki wake umeanza kupendwa long time sana.
Long time sana.
Ndio maana watu wanakuambia huu ni legend bwana, kwa sababu miaka 30, yani zaidi ya miaka 30 bado yupo kwenye game.
Region.
Kwa ni msanii ambaye kwanza huwa anatangaza sana tamaduni za Kiafrika. Ukija wamekutana tena na msanii mwingine tena ambaye anapenda kutangaza tamaduni za Kiafrika kama Diamond Platnumz, anatumia Kiswahili.
Bwana, moja kati ya sehemu ambazo zimenifurahisha kwenye hii nani, kuna kipande fulani Koffi Olomide amenyuka suti moja matata sana.
Ndio.
Ile suti yani nikitazama ile suti bwana, pale ni mpunga mrefu sana.
Ndio.
Suti moja imemkaa vizuri sana mzee.
Imemkaa sana. Yaani unaweza karudi ujana rafiki yangu.
Yule anakamata miaka 50 na lakini hebu angalia.
Lakini kama unaweza ukasema sema tu zile ndevu bwana. Zile ndevu ndio unajua huyu kweli mzee huyu.
Na
Lakini akitoa ndevu yule, kijana.
Diamond ni muuni sana. Amemchezesha vipande vingine vya kiuniuni sana kama kile unagongana hivi.
Ndio. Wanagongana hivi.
Yaani kuna vipande fulani amecheza vya kiuniuni sana kwa sababu
Wanagongana makalio. Ndio.
Diamond ni mtu ambaye msanii mwenye mbwembwe vionjo vionjo fulani hivi, na watu ndio maana wanampenda sana kwa sababu mwenyewe anakuambia kwa vichezo vya kulinga linga ndio anadata.
Ndio.
Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo huwa akiviwekaga kwenye nyimbo watu wengi huwa wanafurahishwa na hivyo. Sasa hii nyimbo ni kubwa, ni kubwa mzee.
Ndio.
Mimi naiona mbali sana.
Na kweli nyimbo imeweza kuweka historia kubwa sana. Ukiangalia sasa hivi historia kubwa ambayo imewekwa hii nyimbo kupiga 1 million.
1 million. Kwanza ilianza audio.
Ndani ya masaa mangapi? Masaa 7.
Ndani ya masaa 7.5.
Masaa 7.5 ishagonga 1 million. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni historia kubwa sana. Je, kutokea msanii yoyote hapa Afrika kufikia.
Kubwa, kubwa sana. Kufikia hivyo. Na tunaona wasanii wa nje sana sana.
Tumeona wasanii wa nje tu ndani ya wanagonga ndani ya muda mchache umeshafikisha 1 million.
Mimi
Lakini kwa Diamond Platnumz
nakwambia hivi, hii nyimbo inaenda kuweka historia ya Afrika.
ndio.
Kwa sababu nyimbo ambazo zimetazamwa sana ambazo zinatokea Afrika ndani ya miaka hii miwili.
Ndio, ndio. Ndio.
Kuna nyimbo ya Davido ile, kuna nyimbo ya Yope, lakini kuna nyimbo ya Master KG ya ule wa South Africa.
Ndio. Yeah. Jerusalem.
Lakini moja kati ya nyimbo ambayo naiona kama inaenda kuvunja records ya hizo nyimbo zote ni Wa ya Diamond Platnumz featuring Koffi Olomide, kutokana na nguvu yake kubwa, lakini pia ni nyimbo ambayo imekuja kushtua watu wengi sana kutokana na vile ambavyo ipo, video kali, location kali.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Bwana, mfuatiliaji wa TOPLEVELTZ, kama hujitazama kwa umakini, nenda kaicheki hiyo kichupa. Hapo acha comment yako.
Afu uje comment hapa. Aha.
Umeonaje huyu Simba, unamuonaje? Hii nguvu ambayo yuko nayo sasa hivi.
Simba wala.
Hii yuko mitandaoni, naona ni yeye tu amechafuka. Kitu gani ambacho Platnumz anakiwaza?
Ndio.
Je, ni ile biashara ambayo kama watu wengi wanasemekana, ama kuna kitu gani ambacho Platnumz anakitaka? Lakini kitu kingine ni kwamba kwa nini Diamond alimuona Koffi Olomide na sio msanii mwingine wa Kongo, na wakati wapo akina Awilo Longomba?
Ndio.
Kuna kitu gani hapo? Kwa hiyo kitu cha muhimu
Ni chemistry tu. Aliona nikimchukua huyu mtu, huyu mtu atatisha.
na afu kama hujagundua kitu ni kwamba Diamond ana chemistry nzuri sana na wasanii wa Kongo.
Ndio, sana sana.
Nyimbo ambazo amezifanya na wasanii wa Kongo ni nyimbo ambazo zimetazamwa sana. Labda kitu kingine useme labda inawezekana Diamond akawa na mashabiki wengi sana Kongo.
Sana. Ndio, ndio.
Kwa sababu moja kati ya nchi ambazo zina watu wengi sana Afrika ni Kongo pia ipo.
Ni Kongo ya.
Kwa hiyo na inawezekana Diamond ni mtu ambaye ana mashabiki wengi sana Kongo, kwa sababu Kongo ni nchi ambazo Burundi wapi, inaonekana Diamond anapendwa sana, ndio maana pia nyimbo zake ambazo anafanya na wasanii wa kule huwa zinatazamwa sana na watu wengi sana sana.
Ndio, ndio. Ya. Ndio, ndio.
Kwa hiyo mimi nadhani kama tumalizie hapo mzee.
Tumalizie. Kwa mimi niwaachie ujumbe bwana.
Hebu wape.
Upcoming artist jamani, wajaribu kujifunza kwa Simba, au sio?
Yeah. Wajifunze.
Ya.
Lakini mimi nasema wewe umesema I'm coming artist, lakini mimi nasema sio hao tu.
Kwa ndio. Hao tu ndio.
Hata wasanii wetu wakubwa wazingatie sana kwenye video, kwa sababu sasa hivi kama hujui, sasa hivi watu wako makini sana kwenye kutazama.
Ndio. Ya. Ndio, ndio. Wana be updated. Yani wana mambo yana update kila siku.
Alafu wako makini kwenye kutazama kuliko kwenye kusikia.
Ndio.
Inamaanisha kwamba watu sasa hivi Wanakuambia kwanza dunia iko kiganjani.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi mtu anataka kukuona wewe unavyocheza, unavyovaa.
Upo sahihi, upo sahihi. Unajua, ngoja kwanza kabla hujaendelea kwamba unajua zamani watu walikuwa wanasubiri mpaka saa 3 labda mfaza pale awashe TV yake jioni, muende pale au TV ya jirani, unajua
Washa TV ndio. Au zamani mtu wa kipindi anaona TV mtu unasikia tu. Sasa hujui huyu anaimba anacheza vipi?
unasikia tu anacheza vipi, lakini sasa hivi bwana kiganjani tu unaona fulani katoa ngoma hivi na hivi, ushaiangalia yani chap kwa haraka.
Umeona? Umeona? Sasa kama ukitaka uamini hivyo, angalia audio na video vile ambavyo imetoka. Utaona kwamba video imetoka imekuja nguvu nyingi sana kubwa, na ndio maana inazungumziwa kutokana na vitu ambavyo ameifanya mwilani kwenye kudance, nini, mavazi, na ndio maana watu wengi wanaijaji.
Ndio sana ya ndio
Inaweza ikawa watu wengine wasimuelewe kwa upande wa kuimba katika wimbo huu, lakini watu wakaja kumuelewa kwenye alivyocheza.
Ndio ndio
Watu wakaja kumuelewa kwenye mavazi yake na mbwembwe zake vile ambavyo amezifanya mle ndani.
ya ndio ndio
Kwa hiyo ni kitu fulani ambacho ukiangalia Diamond ni msanii ambaye ana maarifa makubwa sana kwenye kazi yake, na umakini wake nadhani ndio unamfanya kuwa mwanamuziki ambaye anafanya vizuri sana Afrika Mashariki. Sasa mfuataji wa Top Level Tz, tulikuwa tukidadavua kidogo nyimbo ambayo sasa hivi imevunja rekodi Afrika Mashariki, Tanzania, nyimbo ya Wa kwa muda mchache sana kutazamwa na watu wengi, watu milioni 1 ndani ya masaa 7.5 wameweza kuitazama hii nyimbo.
ndio ya
Na mpaka sasa hivi ninavyokuambia, ni nyimbo ambayo inakwenda kweli kweli, moto wa kuotea mbali sana. Kwa hiyo acha comment yako mradi tuweze kwenda sawa, lakini usisahau kutucheki katika mtandao wetu wa Instagram kama Top Level Tz.
Ndio ndio
Tufollow hapo ili mradi uweze kupata update zetu tofauti tofauti, lakini pia usisahau kusubscribe katika akaunti yetu hii ya YouTube ili mradi uweze kupata update zetu mara kwa mara, lakini pia bonyeza alama ya kengele.
ndio ndio.
Mimi nijue kama Ngovi TZ, ni cheki hivyo kwenye Instagram.
Na mimi najulikana jina moja tu la Ndoleli TZ, na hii ni Top Level TZ. Bye bye.
Asante.